Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama huja subscribe channel yetu, fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila video ambayo inakuwa uploaded hapa. Leo tuko na msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini kutokea ile Twitter label au tuseme kutokea kwa Ben Pol.
Ilikuwa ni kutokea kwa Ben Pol, lakini sasa hivi naona Ben Pol na kitu chake kinaitwa Pizza Inc. Kwa hiyo kama label fulani, kama incorporate fulani hivi. Kwa hiyo ni Pizza Inc, kutokea Pizza Inc unaweza kusema.
Okay, kutokea Pizza Inc anaitwa Wyse. Ana ngoma yake mpya inaitwa nani huyo bro?
Unanipatia. Wana hawa ndugu zetu tu, dada zetu. Dada zetu tu hawa, unajua? Dada zetu tu, lakini sio hainihusu mimi, sijajiimbia mimi. Nimeimbia tu kutoka experience tu ya maisha ya kawaida ambao vitu tuna marafiki wanatuhadisia ya kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo haikuhusu wewe kwa asilimia zote.
Husu kabisa hata moja.
Hata moja. Haiwezi kuwa kweli. Huwezi kupata feelings za kuandika ngoma ambayo haikuhusu.
Hamna, inawezekana mbona kuna mtu anataka anaandika ngoma kajiua au kafenyeje, lakini hawezi hajiui obvious. Unajua nitakunywa sumu, lakini mtu kunywa sumu hawezi. Unajua?
Hasa humu ndani umezungumzia nini hasa zaidi?
Ndani nimezungumzia mwanamke ambaye nipo comfortable kweli kwake, yani kila anachokifanya mimi kwangu fresh, yani amenipatia, ananipatia, nikimkosea ananisamehe, yani tunaenda sawa. Yani vitu ambavyo vyote navitaka yeye anavyo. Vitu unajua kila mwanaume anakuwa na jicho lake kwa mwanamke, kwa maana nataka mwanamke wangu awe hivi, nataka mwanamke wangu awe hivi. Sasa huyo mwanamke ambaye nimemwimba kila kitu anacho ambacho muimbaji nakitaka.
Na video vipi? Maana yake nimeona audio peke yake.
Video ikijayo inshallah panapo majaliwa tusha.
Shoot na nani?
Hans Kana. Ya nimefanya na hapa hapa Tanzania.
Ni Tanzania hapa.
Da hapa hapa tena sio Tanzania tu. Hapa hapa da tumefanya. Yeah.
Wewe na Ben Pol kukutana ilikuwaje? Maana yake naona mazingira yenu kuanzia miili mnafanana mpaka uimbaji.
Kabisa mimi na Ben Pol tulikutana mwaka 2015, nilikuwa nasoma kipindi hicho Dodoma form 5 form 6. Yeah, form 5 au form 6. Ben Pol alikuja kwenye show pale na mimi siku hiyo katika hustling zangu nikaombaga nafasi ya kuimba. Ben akapenda kitu ambacho nilikuwa nakifanya, akaniambia bana wewe inabidi tufanye kitu, nimependa nataka twende da kama vipi. Nikamwambia mimi sasa hivi lakini bado nasoma, kwa hiyo maliza shule, ukimaliza shule tu njoo. Kwa hiyo kweli nikafanya form 5 na 6, nilipomaliza nimekuja da. Tumeanza kufanya michakato na Ben Pol.
Okay, na uimbaji ulikuwaje? Yaani uliimba jinsi kwanza before mtu gani ambaye ulikuwa unamwangalia kama kioo?
Bana mtu ambaye nilikuwa namwangalia, nilikuwa naangalia watu wengi lakini Ben Pol mmoja wapo. Ndio ushangae sasa. Yaani Ben Pol nilikuwa namwangalia. Alafu isitoshe watu walikuwa wananiambia unafanana na Ben Pol, watu walikuwa wananiambia unaimba na Ben Pol, alafu ghafla tu huyo mtu huyo nimemaliza kuimba na bwana Ben Pol anakuita. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashangaga. Mpaka Mama Beni mwenyewe anashangaa, mama wangu mama Wyse anashangaa tunafanana, yani kila kitu unajua? Kwa hiyo yani sijui hata imekuwaje.
Kwa haikuwa ngumu hivyo yani kukutana.
Haikuwa ngumu kabisa. Yaani nimemaliza tu kuimba tena ngoma moja tunakumbuka, nikamwambia bwana Ben Pol yupo kwenye gari pale anakuita. Tena alikuwa hata anijui, wewe ndio uko unaimba pale? Nikamwambia ndo mimi. Ah, nipe namba zako za simu. Yeah.
Safi. Ben Pol amekuwa hapa katikati, naona watu wengi walikuwa wanamdis kwamba ni mtu ambaye anajisikia, wengine wanasema ana pozi nyingi. Kwako ni mtu aina gani?
Da, Ben Pol kwangu mimi ni mtu mmoja ambaye naweza ikawa mmoja ya binadamu bora kabisa ambao nimekutana nao. Mshikaji atakuwa ni mmoja wapo kwa sababu mimi ninavyokuambia hapa sasa hivi, nisiwe tu muongo. Mimi nalala kwa Ben Pol, unajua nakaa kwa Ben Pol, nakula kwa Ben Pol, cost zangu ndogo ndogo nazifanyia kwa Ben Pol, unajua sijui video anasimamia Ben Pol, sina mkataba na Ben Pol, hajaniandikisha kitu chochote, hajawahi kuniambia kwamba kuna asilimia ngapi nataka unipe, hajawahi kuniambia bana YouTube kuna hela zimeingia nipe, hajawahi. Umeona? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kusema kweli da. Yaani jamaa Mungu tu ambariki. Ni mmoja wa watu bora kabisa ambao nimekutana nao na nasemaga hilo kila siku. Yaani kama mzazi wangu jamaa.
Sasa wale ambao wanasema Ben Pol ni mtu wa kujisikia, mtu wa pozi nyingi, wewe unaweza ukamwambia nini?
Da, watu hao watakuwa na mtafsiri tofauti. Unajua watakuwa tu na mtafsiri tofauti. Sasa nikwambie kitu, mimi mtu jana nakupa nakwambia sasa kitu hapa. Jana mimi mtu alikuwa ananiambia, tumekaa sehemu tunaangalia interview ya kwako wewe. Kuna mtu kwa mmoja, hata Ben alikuwepo na kuna mtu tulikuwa naye pembeni pale akasema, mtangazaji huyu bwana huyu ana mashauzi huyu. Wewe Sambila. Umeona? Kwa mimi kweli nikaangalia nikaona, lakini sasa nilichokikuta hapa different. Lakini mtu alisema hivyo kabisa, tumekaa pale alisema hivyo. Sasa sijui mshazinguanaga au sijui mshapokonyana, sijui mshikaji kwa nini alisema vile. Lakini mtu alisema kabisa jana tumekaa tunaangalia YouTube interview yako wewe. Yeah. Kwa maneno inategemea tu, sijui maneno anasema.
Safi. Okay.
Lakini pia mshikaji anapokeaga simu nyingi sana kwa siku. Nakaa naye naona simu 80, simu 100. Kwa unakuta labda mtu simu yake ya 72, mtu kachoka au ana muda akamwona kama anaringa au lakini yuko sawa kabisa.
Safi. Sasa ufanyaje kazi na Ben Pol ukoje? Kwa sababu unasema ni mtu ambaye una upload video, haujui asilimia ngapi unapata. Kazi zenu mnazifanya vipi?
Kazi zetu sisi tunavyofanya, Yaani Ben Pol mimi ameniambia bana, mimi nakusaidia. Mengine utajijua mwenyewe. Kwa mimi nakusaidia, video yako nitasimamia, audio nitasimamia, sio cost zote nitazisimamia, utakapolala nitasimamia, chakula chako nitasimamia, lakini mimi nakusaidia tu. Wewe mambo yako utajijua mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo yani ananisaidia, tuseme kama ni mtu ambaye ananisaidia. Hafanyi biashara na mimi, ananisaidia.
Du, hiyo imekaaje?
Sasa tuseme kama mtu anakuja anakupa bodaboda, alafu anakuambia usiniletee hesabu. Ila endesha vizuri bwana. Bwana service bwana, pikipiki ime break nini, anakutengenezea kitu kimeharibika anakutengenezea, lakini hesabu anakuambia usiniletee hesabu. Ndio maana nakwambia ni mtu wa tofauti kabisa. Sasa mtu huyo unampata wapi rafiki yangu? Karne hii.
Safi. Kuna wakati napita pita kwenye page yako kuna ngoma moja niliona umefanya cover, nadhani ni Jerome, alafu wewe umeita jina lingine. Kwa nini hiyo?
Bwana, ile ngoma ile nimeita jina la Ana. Nimeita jina la Ana. Nimeita jina la Ana kwa sababu kuna msichana mmoja anaitwa Ana. Ni mchekeshaji. Jina lake la kiuchekeshaji ni Ebitoke anaitwa. Ila jina lake halisi ni Ana. Hii exclusive.
Ina maana bro kweli kufanana mpaka na kwa demu mmeenda sehemu moja au?
Sasa nikwambie, hii inaongea exclusive, yani sije kusema popote pale. Yule mtu tulishawahi kuwa kwenye mahusiano.
Kabisa.
Tulishawahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimekumbuka tu vitu, alikuwa mtu mmoja mwema sana, alikuwa mkarimu sana, alikuwa mtu poa sana. Kwa hiyo nikakumbuka tu vitu vyake. Kwa hiyo siku niko studio nafikiria jina la kuimba, kwa sababu nikasema hii nyimbo nataka nifanyie cover, naipenda. Kwa hiyo nisingeweza kuimba Joromi kwa sababu Joromi jina la kiume. Kwa hiyo jina lilokuja haraka haraka likaja Ana, ambaye ni jina. Kwa hiyo ndo nikaimba hiyo. Lakini ni cover ambayo imenipa mafanikio sana kwa sababu si mimi ame DM producer wake hivi sasa hivi ninavyoongea kuna msanii wake anaitwa Pete the Peters, nafanya naye, washanitumia nyimbo yao na mimi naenda kurekodi muda wote. Kwa hiyo ni cover ambayo imenifungulia milango mingine pia.
Okay. Kwa hiyo imeweza kurudisha labda mahusiano yaliyovunjika.
Hapana, ile niliimba tu. Yaani ile niliimba tu. Mahusiano hayo, niliimba tu nikamtumia na ameipenda sana ya, lakini
Amejua kama ni yeye ndo anazungumziwa.
kajua. Kajua.
Na alisemaje baada ya kujua?
Amefurahi tu kwa sababu ni ngoma nzuri. Alafu sasa ile ni jina tu kwa sababu pale si unaona kuna sehemu unaimba "Hey baby can I get your number?" Lakini mimi namba yake ninayo yule. Umeona? Kwa hiyo ni jina tu, nimetumia jina lake tu kwa sababu ni mtu poa sana, mtu mzuri sana pia. Yeah.
Unatamani kurudi kwenye mahusiano yake
Mimi sasa hivi hilo siwezi kaliongelea.
au kuna mengine mapya
Hamna mengine mapya. Nipo tu mwanangu.
bado unasubiria?
Nasubiria tu sasa hivi.
Akikaa sawa mrudie.
Sasa hivi mimi mziki tu. Mahusiano yangu mziki sasa hivi currently. Sasa hivi mziki tu.
Okay. Watu ambao wanakufuatilia na kukutazama sasa hivi unaweza kuambia kitu gani?
Bwana, watu ambao wananifuatilia na wanaonitazama sasa hivi, ninachoomba kuambia au ninachoweza kuambia kwamba sisi tunawategemea wao, unajua Mziki tunaimbia watu, unajua Na vitu ambavyo tunavimba kwenye mziki ni reflections zao wao watu, unajua Tunapata inspiration kutoka wao wao watu. Kwa hiyo wasupport tu mziki wangu, kama hivyo ngoma yangu mpya sasa hivi inaitwa Unanipatia, ipo kwenye Instagram yangu pale Wyse_tz. Video inakuja muda sio mrefu. Nashukuru ngoma yangu ya kwanza ilifanya vizuri sana, siamini walisupport vizuri. Video ikawa mpaka kwenye top 5 trendings Tanzania, ilifanya vizuri. Bado kidogo ambao nilishirikishwa na Ben Pol nao walipokea vizuri. Kwa hiyo waendelee kupokea mziki mzuri. Yeah, waendelee.
Hii kufanana uimbaji na Ben Pol pengine mpaka kila kitu, unadhani itakukwamisha wewe kwenda mbele zaidi?
Sidhani kama itanikwamisha, sidhani kama itanikwamisha kwa sababu, lakini mimi kwangu mwanzo nilikuwa nachukulia kama motivation kwamba inafanana na Ben Pol. Ben Pol ni mwimbaji mkali ujue. Ukiambiwa utaje waimbaji wakali watatu wa kiume Tanzania huwezi ukaacha kutaja jina la Ben Pol. Kwa hiyo kufananishwa naye maana yake nawe ni mwimbaji mkali. Kwa mimi imenimotivate tu, imenimotivate na inanipa nguvu za kufanya vizuri zaidi, lakini pia imenifanya kidogo nimekimbia R&B kidogo. Kwa kama unanipatia ni Afro pop, unajua ni muziki fulani wa pwani pwani, unajua. Kwa na switch ili kuweka utofauti kidogo, kwa sababu na mimi ningekaa mle mle kwenye R&B vile vile basi ingekuwa sasa vipi tena. Ya, lakini imetokea tunaona tunafanana kila kitu na mshikaji.
Safi mwanangu.
Ya, shukrani sana.
Anaitwa Wyse, umetoka kumsikia na kumtazama. Kama bado hujatazama ngoma yake Umenipatia, iko kwenye YouTube channel yake, unaweza ukaenda ukasubscribe na ukasikiliza ngoma zake nyingine nyingi zaidi. Hii hapa ni Harakati za Bongo, na kama hujasubscribe hapa pia fanya hivyo sasa hivi ili unapata matukio on time.